Kwa jina naitwa James kutoka mkazi wa Tabata Machimbo. Kuhusu swala la barabara hii ni takriban ya miaka, yani tangia nianze kuishi Tabata hii ni takriban ya miaka 10 barabara iko hivi hivi yani. Na viongozi wapo, useme kwamba viongozi hawapo ni uongo. Viongozi wapo na wanaona barabara jinsi inavyoharibika na miundombinu mibovu, miundombinu, na wanaangalia, ila utekelezaji mbovu hamna, ila viongozi wapo na kuona wanaona. Naona sasa tunachomwomba Mama Samia, rais wetu, mtetezi wa wanyonge, aliangalie kuhusu hili, maana ni mwaka kama 5 hivi barabara inakuwa hivi, na sio hapa tu, yaani ukizunguka Tabata nzima miundombinu ni mibovu ya barabara, watu tunateseka sana. Kwa mfano kama bodaboda na kwa mfano ukiwa na gari kama ndogo hizi, aisee, ndo tabu tupu.
Naitwa Efraimu Edward Mtono, ni mkazi wa Kimanga. Tatizo ni kwamba nafikiri viongozi sio kwamba hawaoni, wanaona haya mazingira jinsi yalivyo, lakini tatizo nafikiri labda wanasubiri mpaka uchaguzi uje, waje waombe, waje watengeneze barabara ikusudi waje kutuomba kura. Lakini kuna matatizo makubwa mno, na sio barabara hii tu, barabara nyingi ni matatizo makubwa. Nafikiri viongozi wengi wanasubiri labda wakati wa kula ndio waje watutengenezee hizi barabara. Adha iliyopo hapa ni kwamba kwanza usafiri wenyewe umekuwa ni wa shida kwa sababu ya barabara zenyewe zilivyo. Ndio maana unakuta kuna usafiri wa pikipiki tu hapa. Usafiri wa magari mengine ya abiria hakuna kwa sababu ya barabara hizi jinsi zilivyo. Tungeomba viongozi wanaohusika waje walitazame hili kwa macho ya huruma kidogo.
Wakati wanakujaga tu hapa wanajaza tu kifusi kawaida, barabara inapitika, lakini kikipita mvua kidogo tu mtihani unakuwa ndo huu kama huu. Kama unavyoona mimi ni fundi katika eneo hili. Kuna wakati magari yanatuzidi mpaka kule, kama unavyoona tumeweka mpaka tairi. Ina maana vyombo vya usafiri visije vikafika upande ule. Changamoto hii ya barabara si hii tu, kuna barabara nyingi za mitaa ambazo hazipitiki, na ukiangalia ni sehemu ndogo sana, yaani ni kieneo kidogo sana. Sasa nashindwa kuelewa ni kwamba uongozi wetu sisi upo kwa sababu gani? Na ukiangalia diwani wa Kimanga, hii ndio njia yake kubwa na anapita, na yeye mwenyewe pia ni miongoni wa mtu ambaye anayetanua kupita kule, na maana kero hii haioni. Tunashindwa kuelewa kwamba je, barabara hii haina bajeti? Na sio hii tu, kuna mpaka mtaa wa nyuma ambao ni barabara kubwa ambayo inaitwa barabara mtaa wa NBC, nayo pia haipitiki. Na ukiangalia ni sehemu ndogo tu, lakini ikishafika wakati wa wao kutaka kura, basi unakuta wanakuja wanaongea vitu ambavyo ni nonsense. Tunaweza kusema kwamba ni nonsense, kwa sababu ukiangalia sehemu kama hii, ikiwa wewe unashindwa kushughulikia sehemu kama hii ndogo kama hii, je, ni matatizo gani mengine makubwa ambayo wewe unaweza kutuhudumia? Mitaro, kama una mitaro imejaa maji, tatizo kubwa nayo pia inaweza ni mitaro vile vile. Mitaro yani mvua kidogo tu maji ni mpaka juu, na hivyo unavyoona ushahidi ni kama unavyoona mengine mpaka ndani kule. Kwa hiyo sisi kero yetu kubwa ni hiki kieneo hiki kimezidi.
Joseph Kesi, hatuna barabara, hatuna viongozi, ndio kilio kilichopo. Tumetelekezwa moja kwa moja zaidi ya miaka 10 wafanye chochote hapa. Mama Samia awe macho, walaji wengi. Asante.
Na mimi naitwa Msafiri Tumbo, mkazi wa Tabata Kimanga. Kero yetu sisi kubwa ni barabara hii ya kutoka kuanzia darajani kule kupandisha hapo mitaa ya Doni. Maana barabara imeharibika kabisa, wananchi wanapata tabu na magari yao. Walisema kwamba mwezi wa 4 ndo huu umeshafika. Naomba mbunge au Mama Samia, naomba ili swala lirekebishwe, maanake watu wanapata tabu, wananchi wa Kimanga darajani. Barabara ni mbovu, mashimo kwa wingi, lakini sasa namuomba mbunge Bona afanye bidii huu mwezi wa 4 achangamkie, naona watu walizike, maanake bila hivyo kula tutakosa, wana CCM tutakosa kula. Naomba achangamkie hili swala la barabara huko, maana mifereji imekuwa michafu, naona barabara mbovu, daladala zinapita kwa tabu, watu wana magari yao madogo wanapita kwa tabu. Kwa hiyo naomba mbunge Bona Achangamkie ili swala la barabara huku, mwezi wa 4 ndio ushafika huu, wananchi wanalalamika sana. Wananchi wanalalamika. Mheshimiwa Samia, naomba ili swala likazaniwe mkazo. Barabara zetu za Dar es Salaam nazo zimeharibika nyingi sana. Kwa hiyo hapa kwetu Kimanga Darajani na barabara ya kwenda Mwananchi bado hazijafanywa kazi, wananchi wanalalamika sana jamani. Naombeni viongozi wakuu mfanye bidii ili barabara zitengenezwe mwezi wa 4, na mvua inazidi kunyesha, masika ishaanza, watu wanalalamika na magari yao yanaharibika. Ndugu zangu, naombeni mfuatilie masuala haya. Mbunge wangu Bona, naomba fuatilia masuala hayo, kazi ifanyike, wananchi warizike. Wa Kimanga Darajani wanapata tabu, barabara mbovu.
Kero ni kubwa sana. Kwanza tuna mbunge hapa ana zaidi ya miaka 10 hajafanya matengenezo yote ya barabara. Hii barabara kuanzia Bima mpaka Kimanga mwisho kule barabara ni mbovu sana. Alafu kuna malori yanapita hapa yana tani 25 ndo yameharibu hii barabara kwa asilimia kubwa, lakini serikali imeshindwa kutengeneza. Tunamwomba Mheshimiwa Rais kama hili tatizo analiona atusaidie watu wa Kimanga. Imekuwa ni kero kubwa sana, kubwa mno mno mno. Na haya malori hatujui mmiliki ni nani, anapitisha barabara kama hii malori tani 25. Barabara ni mbovu, wanaoumia ni wengi, lakini anayenufaika ni mtu mmoja. Tunamwomba mbunge kama anasikia ili tatizo alirekebishe ili kuondoa kero. Watu wana tatizo kubwa sana, kubwa mno. Kama vyombo vya moto ni shida, tunapata hasara kubwa sana. Utafikiria tulipi kodi, road license tunalipa, kila kitu tunafanya, lakini imekuwa ni kero kubwa sana kwa upande wa Kimanga. Tunamwomba Mheshimiwa Rais kama analisikia tatizo hili, labda atusaidie barabara inaweza ikatengenezwa. Na haya malori yanayopita huku jamani, wawe hata na huruma, wanaoumia ni wengi. Barabara imeharibiwa na malori. Kuna malori yanapita hapa anapitisha tani 25, wanaoumia ni wengi, ananufaika mtu mmoja. Ifike mahali hata viongozi wa nchi yetu wawe wana huruma na sisi wachache ambao ni watu wa hali ya chini tunashindwa kutumia barabara. Kama kuna daladala zishama nzia ni nyingi sana. Watu wanapata adha usafiri, watu wanateseka, na serikali ipo anaangalia, mkuu wa wilaya yupo, mkuu wa mkoa yupo, mtendaji. Kama mtendaji wa mtaa ndio mtendaji mkuu wa eneo hili anaangalia, malori anapita, anayaona tu, anayaacha anapita. Wanaoumia ni wengi. Serikali kama inasikia kilio hichi, itusaidie ili tuondokane na kero tunayopata. Imekuwa ni kero kubwa sana, kubwa mno kwa upande wa Kimanga.
Kwa majina naitwa Rashidi Rugata Kayumbo na ni mkazi wa maeneo ya Tabata Chang'ombe. Kwa ujumla kwamba kero ya barabara hizi zimekuwa ni za muda mrefu sana, na kuna kipindi walipita hapa TARURA wakaweka watu wao kwa ajili ya kuhoji watu wenye magari mbalimbali wakiwa na dhamira kwamba watazitengeneza barabara kabla msimu wa mvua. Lakini cha ajabu toka walivyopita hapa kuhoji hao watu kwa muda mrefu, hatuoni dalili zozote za kufanyika chochote juu ya hizo barabara. Kimsingi ni kwamba kero hizi ndizo zinatengeneza mazingira magumu kwa Mheshimiwa Rais, kwamba hawa watu hawaonyeshi kumsaidia rais kwa wakati, na wakati rais anatoa fedha nyingi kila mahala kwa ajili ya miundombinu na changamoto mbalimbali kwa wananchi kuzitatua. Sasa kwa mazingira kama haya, sisi tunapaza sauti zetu kama wananchi kwamba rais aione hali ya Tabata Mawenzi, na kuna baadhi ya maeneo mengi ikiwemo daraja la Kavesu na yenyewe na changamoto. Ipo siku kama utapata nafasi mwandishi, tukupeleke kwenye daraja la Kavesu. Wananchi wana tabu sana, wanashindwa kuvuka wakati wa mvua na watoto wanakuwa somo pande zingine huku, inakuwa ni kero shida, inakuwa ni kero kubwa sana. Na kuomba mwandishi utakapopata nafasi kwa dhati uje uliripoti daraja la Kavesu, lakini kwa kuwa leo uko kwenye eneo la barabara ya Mawenzi kutoka Kimanga, kama unavyoishuhudia barabara hii, mheshimiwa mwandishi, na kuomba uifikishe sauti yetu kwa Mheshimiwa Rais kwamba barabara hii ni mbovu na hatujui watendaji wa hii barabara wana mawazo gani juu ya hii barabara kuikarabati. Ya kwangu ni hayo, mheshimiwa mwandishi.
Kwa jina naitwa Hamisi. Kweli ni kero kubwa sana, kwa sababu ukisikiliza unasikia kiongozi mkuu wa nchi ambaye ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatoa pesa nyingi kwa ajili ya marekebisho, kwa ajili ya ukarabati, kwa ajili ya kila kitu kwa sisi wananchi wake, lakini sivyo ilivyo kwa sisi wananchi wa Tabata, hususan ni kata hii ya Tabata, Mawenzi, Kimanga. Tunapata tabu sana na hii hadha ya barabara, kero kubwa. Barabara unakuta unaambiwa imetolewa pesa kwa ajili ya kutengeneza au kukarabati, Lakini sivyo ilivyo kwetu sisi. Kuanzia hapa Tabata Kimanga, kuanzia Mawenzi mpaka Kisukuru ni kero kubwa sana.
Hali ya vyombo vyenu vya moto ikoje?
Tunapata tabu sana kizingatia vyombo, uendeshaji ni mkubwa, gharama za vipuri. Unapotumia barabara rafu kama hii kila siku, wewe ni mtu wa kwenda gereji. Tunapata tabu sana. Tuna viongozi, tuna diwani, tuna mbunge, lakini sivyo ilivyo kwetu sisi. Wenzetu wengine wananeemeka na wabunge zao kwa sababu wanatibia vizuri zile sehemu ambazo zina kero, lakini sivyo ilivyo kwetu sisi. Tuna diwani, tuna mbunge, lakini hawatushughulikii, yani hawatibii zile kero zetu. Ni baki tu wa kujinadi wakati wa kampeni kama hivi, muda unakaribia, watakuja watajinadi, lakini sivyo ilivyo kwetu. Wanajinadi kisha wanaondoka, wanatutelekeza. Naam.
Jina naitwa Crispin Melkion Masawe, ni bodaboda wa Mawenzi. Kwa kweli barabara yetu ni mbovu, sio kuanzia Bima mpaka Kisukuru. Barabara yetu tumesahaulika. Mbunge wetu ametusahau kabisa, sisi hatuna barabara. Na ukiangalia Mawenzi ni ya kwanza za kabla ya Segerea, kabla ya Kimanga huko. Barabara zetu ni mbovu. Tunamwomba rais akitaka hatua aje aangalie tu hii barabara ni mbovu. Kwa sababu vyombo vya habari hivi ni vyombo vya moto hivi, pikipiki, yaani tunatembea kwa shida mno. Ndio hilo tu mheshimiwa kwangu.
Kwa majina naitwa Charles Kazendoke. Kwanza nashukuru kwa nafasi hii. Pili, kuhusu barabara, kwa kweli barabara ni mbovu kuanzia kule chini kutoka Bima mpaka Kimanga. Barabara imekuwa na madimbwi, lakini pesa inatolewa kwa ajili ya utengenezaji wa barabara, lakini hamna kinachoendelea. Ushauri wangu kwa Mheshimiwa Rais, mimi nafikiri watendaji wakuu wafike kwenye eneo husika waangalie, hasa TANROADS. Barabara yenyewe hii inasumbua watu kupita, ni shida kwa shida, watembea kwa miguu, bajaji na bodaboda. Hivyo ushauri wangu watendaji wakuu wa barabara hasa TANROADS wafike eneo husika kuangalia eneo tatizo ni nini na kuweza kulitafutia ufumbuzi, kwa sababu watu wanateseka, barabara yenyewe ni shida, yani inasumbua. Kwa hali hii, kama pesa inatoka lakini utekelezaji hamna, watendaji wenyewe ndio hivyo. Tunaomba mamlaka husika wafike eneo husika na kuangalia utendaji wa hiyo barabara ili kupata ufumbuzi wa jumla. Ikiwezekana awepo utaratibu wa kuwa inakaguliwa kwa ndani labda ya mwezi mmoja au baada ya robo mwaka. Ushauri wangu ni huo, ninashukuru kwa nafasi hii.